Mheshimiwa Bura, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kama uhitaji wa walimu wa sayansi kwa mkoa wa Dodoma ni 916, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba uhitaji wa walimu wa sayansi ambao ndio madaktari na wahandisi na wauguzi unakamilika kwa kuajiri walimu wanaotosheleza mahitaji? Swali la pili, pamoja na uhitaji mkubwa wa walimu wa walimu wa sayansi kwa shule za sekondari, kuna uhitaji mkubwa wa walimu wa shule za msingi. Kwa mfano, wilaya ya Kongwa kuna uhitaji wa walimu 1088, Chemba walimu 786, Kondoa walimu 618, Dodoma Jiji walimu 656. Hapo ni wilaya nne tu nimekutolea mfano, Mheshimiwa Spika. Je, ni lini sasa serikali itaamua sasa kuajiri walimu wa shule ya msingi, kwa sababu elimu ya msingi ni kujenga msingi wa mwanafunzi? Je, serikali iko tayari sasa kuajiri walimu wa kutosha pamoja na halmashauri zetu kujenga miundombinu? Jiji wamepanga bilioni 8.3 kwa ajili ya kujenga miundombinu kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Je, serikali iko tayari sasa kuajiri na walimu wa shule za msingi ili kukidhi mahitaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mwita Mwikwabe Waitara, swali la leo tunaanza muhimu kweli. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili nyongeza Mheshimiwa Felista Bura kama ifuatavyo. Ni kweli swali lake la kwanza anauliza upungufu mkubwa wa walimu, na naomba nikiri kwamba ni kweli kwamba tunahitaji mkubwa sana wa walimu wa hesabu na sayansi, na mkoa wa Dodoma takriban nchi nzima na wilaya zote, na wabunge wote hao ukiona wanapiga makofi wanazungumza hilo. Mheshimiwa Spika, hii ni ajira ya awamu ya kwanza. Baada ya tathmini ile ya walimu hewa na wengine, hii tumeomba kibali, tumepata walimu 8500 kama nilivyosema, lakini tunatarajia kupata kibali kingine mwezi wa 5 au wa 6 ambao watakuwa wengi zaidi ya hawa. Na kwa kweli makusudi yetu ni kulenga kwa ajili walimu wengi wa hesabu na sayansi. Lakini kama nilivyosema, pale ambapo kuna mahitaji makubwa sana, kwa mfano nakuta kuna shule na haina mwalimu wa hesabu, haina mwalimu wa physics, bado ya kemia, tutazingatia maeneo yenye mapungufu makubwa zaidi kwa tunapeleka walimu hawa katika shule zetu za msingi za sekondari. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ameuliza ajira ya shule ya walimu wa shule za msingi. Katika hao niliotaja walimu 8500, nimesema 1300 ni masomo ya sayansi na hisabati. Maana yake walimu 3200 wanaobaki wote hawa ni walimu wa shule ya msingi pamoja na walimu wa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tutazingatia kupeleka pia na walimu wa shule za msingi maeneo mbalimbali ambayo yana upungufu mkubwa. Tumefanya mawasiliano na waheshimiwa wabunge, wanafahamu, tutalizingatia. Lakini ukipata kibali ya mwezi wa 5 kama nilivyosema au wa 6, tutazingatia pia maeneo haya kwenda. Lakini kweli ni kwamba kuna upungufu mkubwa, lakini tuna maelekezo mengine ambayo kama kutakuwa kwa mfano vibali vya muda na wale hatunaweza kutangaza nafasi ukuta walimu pia wanakuwa ni pungufu. Lakini tumetoa vibali vya muda maeneo ya walimu ambao wamesoma masomo ya sayansi na hesabu lakini sio walimu, wanapata mafunzo ya muda mfupi ili kuweza kuziba gap hili la walimu wa sayansi na hisabati. Asante.
Tunaishukuru serikali kwa mipango mizuri ya kutaka kuajiri walimu, lakini waheshimiwa wabunge tutakubaliana hata serikali ikiajiri namna gani, kwa jinsi ambavyo darasa la kwanza na chekechea kila mwaka ile idadi inayoandikishwa ile, tusipoifanyia kazi